Haya, anyway, Kalonzo ndio huyo. Tunaelewana jameni? Tutengeneze serikali hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ama namna gani, my friends? Si namna.
Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka Ukambani. Kulingana na habari ambayo anaendelea kuipokea ni kwamba kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka huenda anafanya mazungumzo na William Samoei Arap Ruto vile ataweza kujoin serikali ya Kenya Kwanza ili aweze kufanywa running mate mwaka wa 2027 katika serikali ya Kenya Kwanza. Hii ndio habari ambayo iko trending katika mitandao ya kijamii ambayo inasema kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Ruto na Kalonzo Musyoka wanaendelea kufanya mazungumzo, na ndio maana unaona viongozi wa Wiper wanahudhuria mkutano wa William Samoei Ruto unaoendelea siku hii ya leo kwa siku ya pili Ukambani. Mtazamaji wangu, nimeona hata viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wanalalamika, wanasema kwamba haiwezekani William Samoei Ruto akienda Mlima Kenya, wale viongozi ambao wako kwa opposition hawajawahi kumkaribia ama kumsongelea William Samoei Ruto. Wao wanaachana na yeye na wale watu wake, lakini hawakaribii kwa mikutano ya William Ruto. Lakini alipoenda Ukambani, basi wale watu wa karibu kabisa na William Ruto ama wale watu wa karibu kabisa na Kalonzo Musyoka kimna gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior pamoja na seneta wa Makueni Ndani Maanzo. Hao ndio watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kumuonesha Kalonzo Musyoka ama kumuonesha William Samoei Ruto mahali ambapo anapita na kuweza kumpongeza William Samoei Ruto na kusema kwamba kama ataendelea hivyo 2027 wataweza kumpigia kura. So mtazamaji wangu, nataka tuangalie hii story kwa undani kwa sababu inaaminika kwamba tayari mazungumzo yanaendelea na kwamba Kalonzo Musyoka atapewa kiti cha Deputy President mwaka wa 2027 ili 2032 William Samoei Ruto aje kumwachia sasa Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio plan ambayo inasemekana. Lakini kwanza kabisa nataka tuanze na kujiuliza, mtazamaji wangu, kama hii jambo linawezekana. Na kujiuliza hiyo jambo kama inawezekana, nataka kwanza nikuchezee clip ambayo mtazamaji wangu, unajua ili kitu imeleta hii shida yote ni kwa sababu ya hao viongozi wa Wiper ambao wameweza kumtembeza Kalonzo Musyoka Ukambani, ambao wanaonekana kwa mikutano ya Kalonzo Musyoka. Kwanza kabisa sikiza hii video yake Mutula Kilonzo Junior akizungumza na watu kwa mkutano wa William Samoei Ruto ambao ulikuwa Makueni jana. Alafu umsikize mtazamaji wangu, Mutula Kilonzo Junior anawaambia watu kwamba kuna msemo wa Kikamba ambao unasema kwamba ukiwa unangojea jambo fulani uweze kufanyiwa haufai kuzungumza, kwa sababu unaweza zungumza ukaharibu mambo. Kwanza sikiza.
Si mnaumia sana. Pe undungi. Yu we Mutisya ninakuona. We Mutisya na mrefu eva mrefu mrefu ndiye amona. So vya inende. Maelewa. Na muimanya muona ni ungeme oba nini nziki kamba cha asia wovetie ndekada. E kunye ndio ko. Mweye mwekeneza na mwa.
So mtazamaji, kama unaelewa hiyo lugha, amesema kwamba mtazamaji wangu, ukiwa unangojea kitu fulani huwa unafunga mdomo, alafu hiyo kitu itoke kwanza. Alafu unasikia anaambia, na kuna majamaa wawili amewaita pale akawaambia kwamba wapange wale wengine ambao walikuwa pale. Na kuna mwingine anasikika akisema kwamba na muongeze pesa. So mtazamaji wangu, hii jambo linaweza likawa sio vile watu wanafikiria. Inaweza ikawa kwamba kumbe hao watu wako kazi, hao watu wamejitokeza tu ili kuweza kupata hizi project, kwa sababu kweli hii barabara ilikuwa inahitajika sana, hizi bridge ambazo William Ruto amefungua zilikuwa zinahitajika sana Ukambani. So wanaweza wakajifanya kwamba wako na yeye ili kuweza kumtune aweze kuwafanyia vile wanataka, alafu pale mbele wanajua mahali ambapo watafanya, kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba kula kwa Ruto, kura kwa Kalonzo. So tuangalie upande mwingine mtazamaji wangu, kwa kama kuna uwezekano wa Kalonzo Musyoka kusimama na William Samoei Ruto. Ndio, kwa kulingana na maoni yangu mimi naona kwamba kuna uwezekano, tena uwezekano uko kabisa. Nilikwambia katika mambo ya politics kwanza unafaa kuelewa kwamba hakuna uadui na hakuna mtu awezi fanya kazi na mwenzi mwingine. So usidanganywe na mtu eti Kalonzo Musyoka hawezi kubali kufanya kazi na William Ruto. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kalonzo Musyoka anaweza akaamua kabisa kwamba atasimama na William Samoei Ruto na aingie Ukambani na afuruge akimkambania William Ruto na akisema two term. Hiyo ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Katika mambo ya politics, mtazamaji wangu, unaangalia interest zako kama politician. Hakuna kuangalia vile watu wanataka, kwa sababu hata hawa watu wanaweza kudanganya kwamba usimame president watakupigia kura, alafu wakapigia William Ruto. So watakuwa wamekuharibu, hawajakupigia na bado ulikuwa umepewa opportunity ya kuwa deputy president na ukakataa.
Kwa sababu ukweli wa mambo, kama kwa mfano Kalonzo Musyoka akiamua kusimama na William Samoei Ruto 2027 kwa mfano, 2032 atakuja kuachiwa hiyo kiti kwa sababu hakuna mtu mwingine atakuwa anaweza kushindana na yeye.
There is only one politician who's got capacity to make William Ruto a two-term president. Only one. And it's been proven and tested at the ballot. That is one guy anafaa akikohoa tunamwambia, "Ah!" Akitegwa, akipitia njia tunamwambia usiende na hiyo Karen, unaweza patana na Faruka kuconvince. Let me tell you. In 2007, Stephen Kalonzo Musyoka got 800,000 votes. Proven at the ballot. In 2013, he brought about 1.3, 1.4 million votes to Raila Amolo Odinga. In 2017, he brought about 1.8 million votes to Raila Amolo Odinga. In 2022, Stephen Kalonzo Musyoka will be carrying 3 million votes. And the problem with his votes, which is a good problem and a bad problem, is that they have been proven at the ballot that his voters follow him. If there is one person who has got the capacity to make William Ruto a two-term president, it is Stephen Kalonzo Musyoka.
I thought you were going to say one-term president.
He carries 3 million votes. Now, this is what I'm coming to. The united opposition has to be careful in how they handle Stephen Kalonzo Musyoka. Akisema I have a flu, wanamrushia handkerchiefs mpya kama 10. Because this is 3 million. Akisema amejikwaa usiku, what do we spray? Deep heat or something? 3 million votes. Serious. Akipitia njia anaenda nyumbani, unajua anaishi Karen. Msikubali apitie pande, anaweza patana na Farouk Kibet, Didmus Barasa, and mnamwambia pitia tu Lang'ata Road. Kalonzo 3 million, pitia tu Lang'ata Road.
Hii 3 million ni Kamba votes.
Let us, yeah, no, it's the votes he carries all over the country. And it's been proven. So let me tell you. So Stephen Kalonzo Musyoka, we are happy, has refused to join this government on several occasions, and he's come out very clearly, he's not joining them. Because if he did join them, he would give Ruto a chance to be president. So if there is one person within the opposition we must handle with care and with civility and with respect, it's Stephen Kalonzo Musyoka. Now, look at Matiang'i. Matiang'i is a good candidate, but he's not been tested.
Before you go to Matiang'i, let's wacha tubaki hapo kwa Stephen Kalonzo Musyoka kidogo. So you are saying that he will give Ruto
If he moved to that side.
if he moved to that side.
Yes, but he has said he's not moving.
How about if he remained? How does he?
If Kalonzo remains, his 3 million votes remain where he is. That's what we like about him.
And the 3 million votes, you imagine that if the united opposition were to front Kalonzo Musyoka to be president, how would that play out? Please give me a rundown of how that would play out.
I'll just tell you this. Whatever the united opposition does, let them make sure Kalonzo is happy enough not to go to Ruto. That's all. They can make him president. They can make him deputy. As long as he's happy enough not to join William Ruto. Their offer has to be higher than what William Ruto is going to give him.
Can it?
It should be. If they want to win, if the united opposition wants to win, one person they must take good care of is Stephen Kalonzo Musyoka.
Who do you think they should have as their flag bearer? The united opposition.
It is early to say, but all I can tell you
But who do you think?
is whatever they do, first wanauliza, where is Stephen Kalonzo Musyoka? Is he happy? Is he okay? Because he is the only politician who, when I think about, if he moved, he would tilt the scales. Matiang'i wouldn't tilt the scales. Maraga would not tilt the scales. Nobody would tilt the scales. If Riggy G was to move, which I know he will never happen, he would never tilt the scales because the Kikuyus would not follow him to Ruto.
Is that so?
They wouldn't.
They would.
They would not. Ajaribu atoke sahi.
Na hata kama William Ruto ataamua kumsaliti vile Uhuru Kenyatta alimsaliti William Ruto 2022, basi watu wengi hata wa Kalenjins watampigia kura tu Kalonzo Musyoka kwa sababu najua kwamba Kalonzo anaweza akaingia box William Ruto baada ya kuwin mara ya pili akamtoa ama akamweka kando na akaanza kumfanyia vile Uhuru Kenyatta alikuwa anamfanyia William Ruto. Lakini by 2032 hata Kalonzo akisema hivyo basi watu watamhurumia Kalonzo Musyoka na watampigia kura. Lakini so wache kusema kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Nimekwambia katika mambo ya politics hakuna kisichowezekana.
Everything is possible kwa mambo ya politics. Sana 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 msikuwe mnaona kwamba eti hao watu ni maadui sana, eti hawaongeleshani, eti hao watu ni hawawezi wakaelewana, hawawezi wakashikana. Hiyo ni uongo. Katika mambo ya politics hakunanga uadui ama nini ama nini. Hapo ni interest. Kama interest zako zinaendana na za huyu, basi mnafanya kazi pamoja na mnafanya biashara pamoja, kwa sababu politics pia ni biashara, kwa sababu si mwisho wa siku mtu atataka kupeleka unga nyumbani na hiyo itakuwa ni kama biashara. So sijui una maoni gani? Unadhani kwamba kuna uwezekano Kalonzo Musyoka anaweza akakuwa president ama akakuwa deputy wake William Ruto 2027, ama unasema kwamba Kalonzo Musyoka hawezi kubali kazi kama hiyo? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, kile ambacho nakuomba pia usahau ku like na kushare ili uwe recommended kwa watu wengi hii video. Kwa sasa bye bye, usiende mbali, narejea na mengi zaidi.